I hope uko poa sana siku nyingine ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunafahamu mashindano ya kombe la shirikisho kwa maana ya Azam Federation Cup yanaendelea kesho. Simba Sports Club watawakaribisha Ihefu katika uwanja wa Chamazi Complex majira ya saa 10 kuitafuta tiketi ya nusu fainali. Tuko na Saidi Juma Makapu, mchezaji mwandamizi kabisa, atapiga naye story kuelekea katika huu mchezo. Tunafahamu ameshacheza dabi nyingi, ameshacheza mechi against na Simba mechi nyingi. Amejipangaje kwenda kuhakikisha kwamba timu yake inapata matokeo katika mchezo wa kesho? Saidi Juma Makapu, inakuwaje mzee?
Shwari mwanangu, nakuwaje?
Kwema?
Kwema mwanangu.
Karibuni jiji la Dar es Salaam.
Asante sana, asante, tunashukuru.
Mnatulingia kule Free State mnapolima mpunga kule, watu wanasema jua sio kali sana kama la hapa la Dar.
Kule kwetu jua sio kali sana kama hapa la Dar, lakini linaendana, sio sana lakini linaendana. Ni tofauti na Mbeya mjini na kule tulipokuwa sisi. Unajua sisi tupo wilayani. Kwenye mabonde ya mpunga. Kwa hiyo kule ni jua jua lakini sio kali sana kama la jua la Dar.
Watu wakisikia Ihefu wote kumbukumbu inakuja kwamba ndio timu ya kwanza kuifunga Young Africans, kuivunja ile unbeaten yao ambao walikuwa wanairingia. Mnaenda kucheza dhidi ya Simba ambao watu wengi wanaamini wanakupenda nafasi kubwa sana kwa sababu ya aina ya kikosi chenu wachezaji mliokuwepo. Utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwetu sisi tunaochukulia ni mchezo mgumu kwa sababu mechi ya kesho ni mechi ya robo fainali na sisi kama wachezaji tunawaheshimu Simba. Unajua Simba ni timu kubwa hapa kwetu Tanzania, kwa hiyo tunawaheshimu, lakini kwa sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kuukabili mchezo huo na tunategemea kufanya vizuri ili tuweze kwenda hatua nyingine ya nusu fainali.
Umebahatika kucheza timu kubwa kwa muda mrefu sana. Unajiandaaje mnapoenda kucheza mchezo mkubwa?
Kwa sababu wachezaji wengi tuliokuwa nao timu yetu ni experience, washacheza mechi nyingi kubwa, kwa hiyo maandalizi yanakuwa so mengi sana, maandalizi yanakuwa ni machache kwa sababu wachezaji wengi waliokuwepo timu yetu ni experience. Kwa hiyo mwalimu anakuwa hapati shida sana kutuandaa dhidi ya mchezo, dhidi ya mechi kama hizo kubwa kubwa kama hizo.
Watu wengi wanaamini kwamba timu ndogo ikipewa dhamana kubwa ya kushinda mchezo mkubwa mara nyingi inakuwa inapotea. Hii inatokana na nini?
Timu ndogo zinakuwa zinapotea kutokana na wanakuwa na hofu, wachezaji wengi wanakuwa wana hofu, wanakuwa bado hawajawa experience kwenye hizi mechi kubwa. Kwa hiyo hofu ndio inayopelekea mpaka wanakuwa wanapoteza mchezo.
Kwa nini unafanyaga wewe binafsi ukienda kucheza mechi na Simba, mechi na Yanga ambao ndio timu kubwa hapa nyumbani?
Kwa upande wangu mimi huwa najiandaa vizuri na kuwa nafanya mazoezi vizuri kwa sababu najua nacheza na wachezaji wenye experience, wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo nakuwa najiandaa vizuri kabla, before game, mazoezi kwa wingi ili kuweza kufanya vizuri huo mchezo. Yeah.
Wao Simba fujo yao yote ipo kwa Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Unaweza kucheza eneo la kiungo kwa maana namba 6, umeitumikia center back kwa maana center. Ni namna gani ukienda kumkaba mchezaji mwenye kaliba kama ya Chama?
Mchezaji kama Chama unatakiwa uende kwa discipline. Lazima una discipline kwa sababu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, experience player, anajua nini anafanya. Kwa hiyo unatakiwa uende kwa discipline. Kwa hiyo ukimfuata bila discipline atakufanya vitendo vibaya. Kwa hiyo lazima uwe na discipline, umheshimu kwa mchezaji gani na ana uwezo gani ili uweze kuzuia zile nafasi zake za kupita.
Safu yao ya ushambuliaji, nani anakunyimeni usingizi?
Safu yao ushambuliaji wapo wengi, wana wachezaji wengi wazuri mbele. Ila mimi siwezi kumtaja nani ambaye ananinyima usingizi, ila wapo wengi wachezaji wao mbele wazuri na wanaweza kufanya vizuri, ila sisi kwa upande wetu tumejipanga vizuri na kuweza kuwazuia ili wasiweze kufanikiwa kile ambacho wanakitaka.
Kumbukumbu inatukumbusha kwamba ulishawahi kucheza dhidi ya Gangsta Simba na wakiwa na mastrika bora kama kina Kagere, kina Kope Mugalu na wote ukazima nao. Hii inakuongezea nini ukienda tena kucheza dhidi ya Gangsta Simba ukiwa uko na timu nyingine?
Hii inaniongezea kuwa bora zaidi kwa sababu mwanzo nilikuwa nakutana nao na mimi nilikuwa kwenye timu bora. Ila naamini sasa hivi itabidi niongeze zaidi na zaidi ili niweze kuwazuia kwa sababu nipo kwenye timu ndogo. Kwa hiyo inanipaswa mimi niweze kufanya mazoezi vizuri ili kuweza kuwa bora, kuweza kuwazuia washambuliaji wao kwa sababu ni washambuliaji hatari.
Ihefu kuna nyakati kama mlipotea kwenye reli, mmejitafuta, mmejipata, mmerudi sasa hivi. Nini kilikuwa ni sababu? Na nyinyi wachezaji ambao mmekuja wenye experience ndani ya timu wameongeza kitu gani?
Mi naamini sababu ya sisi raundi ya mwanzo kufanya vibaya ni, mi naamini ni upepo tu.
Upepo ulikuwa umetukataa kwenye mpira. Unajua huwezi kuwa kila siku unashinda wewe, unajua kwenye mpira kuna matokeo ya kufungwa, ya kupata draw na kushinda. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu Ihefu ilikuwa tupo wachezaji wazuri tu, lakini upepo ulikutukataa na tuseme kuzoeana wachezaji, kwa sababu wachezaji wengi tulikuwa ni wapya na ile timu ilikuwa imepanda daraja msimu huu. Kwa hiyo wachezaji wengi ilikuwa ni wapya. Kwa hiyo combination kuipata kwa mwalimu kuja tu kuipata combination inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo sasa hivi tumekaa baada ya kukaa muda mrefu kutrain pamoja, kuzoeana, sasa hivi timu imekuwa vizuri. Tunamshukuru Mungu, tupo nafasi nzuri na tunaendelea kupambana na wachezaji walioingia dirisha dogo, wamekuja kutupa nguvu, wewe mwenyewe unawaona wanafanya vizuri. Kwa hiyo wanazidi kuipush timu ili kuweza kufika malengo ya timu wanapotaka.
Siku ya kwanza unampokea Yacouba ambaye uliwahi kufanya naye kazi Young Africans, ilikuwaje?
Yacouba siku tunaonana tulikuwa tuna furaha kwa sababu tushaicheza timu moja, tumekutana tena katika timu ya Ihefu. Kwa hiyo sisi badala ya kukutana tulifurahi kukutana kufanya kazi sehemu nyingine, na nikamwambia bwana, karibu karibu nyumbani tena, fanye kazi ili uweze kufika malengo yako, na naamini maneno yangu anayafanyia kazi, na wewe mwenyewe unaiona performance aliyokuwa nayo ipo vizuri. Mimi naamini atarudi tu alipotoka.
Kumekuwa na kasumba sio taratibu, ukitoka timu kubwa kurejea timu kubwa kunakuwa kuna kama umbali fulani hapa. Nini shida? Ama kwa kuwa timu kubwa tayari zinakuwa zinaona kwamba fulani tushamtumia sasa hivi ana tena soko katika klabu yetu.
Ya, timu kubwa bwana, ukitoka timu kubwa kurudi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu watu wanakuwa washaona kazi yako, washaona madhaifu yako, washaona uzuri wako. Kwa hiyo kurudi tena timu kubwa inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa ni ngumu sana, inahitajika ufanye kazi ya ziada ili uweze kurudi katika timu kubwa ya.
Nataka turudi zamani, tukumbuke, tuachane na habari ya mechi ya jana, tuzungumzie maisha yako binafsi ambayo na vilabu uliwahi kupitia. Makapu ni mtu wa namna gani?
Makapu ni mtu wa kawaida tu, mtu mmoja wa kawaida tu ambaye anaweza kuishi na mtu yoyote. Yeah.
Sifa kuu ya Wazanzibari ni nini?
Sifa kuu ya Wazanzibari ni wakarimu. Wazanzibari ni wakarimu, hawana shida. Ila ukienda tofauti nao, nao wanafanya vitu vya tofauti Wazanzibari. Yeah, hivyo ndo walivyo.
Kumbukumbu gani ambayo unaikumbuka uweze kuisahau ndani ya maisha yako ya Young Africans?
Kumbukumbu yangu mimi ambayo sitoweza kuisahau bwana Young Africa ni ile tulioshinda goli moja pale Taifa pale zidi ya Simba. Ile siwezi kuisahau kwa sababu ilikuwa ni mechi kidogo, ilikuwa ni mechi ngumu kwanza kwa upande wangu, na hiyo mechi nakumbuka tulishinda goli moja. Ya, ile mechi siwezi kuisahau kwa sababu ile mechi ilikuwa sitakiwi kucheza. Watu viongozi walikuwa wanasema bwana usimpange mtu fulani, lakini kutokana na nguvu za kocha nikapewa nafasi, na siku hiyo nilifanya vizuri yani. Kwa hiyo sitoweza kuisahau hiyo siku yani.
Unadhani kwa nini kocha alikuamini?
Kocha aliniamini kutokana na uwezo wangu, kwa sababu kocha aliniona mazoezini, akaniamini kutokana na uwezo wangu, akaamini kuwa naweza kumfanyia kazi yake. Ndio maana siku hiyo akanipa nafasi na nikaweza kufanya vizuri.
Nafikiri alikuwa ni Lukeme kama nitakuwa niko sawa. Alizungumza naye kitu gani kabla ya mchezo na baada ya kuwa anapokea simu nyingi kwamba bwana Makapu hatakiwi kuwepo katika huu mchezo?
Kabla ya mchezo mwalimu aliniita chumbani, akaniambia bwana, hapa viongozi wako hawataki huu mchezo ucheze, lakini mimi kama kocha nakupa nafasi. Kwa hiyo nakupa nafasi na kuomba ufanye kazi kwa ajili yangu. Kwa hiyo yale maneno aliponiambia yule mwalimu, nikasema kweli ngoja nimfanyie kazi ili nisimuangushe. Kanipa nafasi na mimi ngoja nimfanyie kazi ili nisimuangushe. Ya, hayo ndo maneno alioniambia kabla mchezo, na aliniambia nijiamini tu, nifanye ile mechi kama michezo mingine ambayo nacheza kama midogo midogo.
Na viongozi hao ambao walikuwa walikataa usicheze na baada ya mechi kuisha jina lako liliimbwa sana pale Benjamin Mkapa, walisemaje?
Baada ya mchezo wakaanza kunisifia, lakini mimi sikuwa na habari nao kwa sababu nilikuwa shajua hawa ndo sio watu wazuri kwangu. Kwa hiyo mimi sikuwa na furaha nao kiukweli. Ya, tulishinda kweli, lakini kwa upande wangu ilikuwa sipo vizuri yani kimoyoni yani, kwa sababu unajua unafanya kazi alafu kuna watu wengine wanakupinga, inakuwa sio vizuri ya.
Kwa hiyo kiupande wangu nilikuwa sipo vizuri ya.
Young Africans ni timu kubwa, ina mashabiki wengi na kila kitu kingi. Unadhani kuwepo ndani ya Yanga ulikuwa ni kwa bahati mbaya ama ilikuwa ni wakati wako sahihi?
Mimi naamini ilikuwa ni wakati wangu sahihi kutokana na uwezo wangu niliokuwa nao. Ndio maana nikakuwepo katika kikosi cha Yanga. Mimi naamini timu ile bila uwezo kwanza huwezi kwenda pale. Wala huwezi kuwepo bila uwezo. Kwa hiyo mimi naamini kwa kipindi kile nilikuwa bora, ndio maana nikakuwepo timu yao. Yeah, kwa uwezo ule nilikuwa bora, ndio maana nikakuwepo timu yao. Mimi naamini bila uwezo huwezi kufika kwa sababu ile ndio timu kubwa kwetu hapa Tanzania. Kwa hiyo bila uwezo huwezi kufika pale.
Watu wanasema story ambazo zipo kwamba Nadir Haroub Ali Cannavaro ndiye ambaye alikushika mkono na akakubali kwa dhamana wewe usajiliwe Yanga na upate nafasi ya kucheza. Imekaaje?
Kana ndio alinileta mimi na Cannavaro tulikutana Taifa Stars. Kutana Taifa Stars tukawa tunapiga story mbili tatu, alipoona yona natokea Zanzibar, basi ilikuwa ikawa rahisi mimi kunipeleka Yanga, na mimi mwenyewe nilikuwa na malengo siku moja niweze kucheza timu kubwa, nifikishe malengo yangu nilikuwa nimeweka tangu utoto. Basi ikawa rahisi kunipush kwa sababu ya kipindi hicho alikuwa ni kapteni wa timu.
Ulichukua kitita cha shilingi ngapi nyakati kipindi hiko?
Ilikuwa ni pesa nyingi tu kwa upande wangu kwa sababu mimi nilikuwa sijafika bado ligi kuu Zanzibar, nilikuwa nacheza ligi daraja ligi za Central za vijana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kipindi hicho ilikuwa ni hela nyingi sana kwa sababu nilikuwa bado sijaanza kulipwa. Nimekuja kuanza kulipwa nipo Yanga. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ilikuwa ni hela nyingi sana. Ya japo siwezi kuzitaja.
Lakini kibunda kijitosheleza.
Kibunda kilijitosheleza.
Sisi wa Tanzania.